Ulikuwa na ugomvi gani na mama yako? Acha nisogelee hapa. Wewe hapo.
Nilikuwa simpendi mama yangu,
Ndiye baada ya kuuliza ulikuwa na ugomvi gani na mama yako?
simpendi, na tangia amefariki miaka 20 sijawahi kwenda kwenye kaburi lake.
Hujawahi kwenda kwenye kaburi yake? Na kila wakati unalaani, unazungumza maneno yasiyokuwa sawa. Sasa haya maneno yote unayofanya, unayozungumza yamebadilika kama kifungo kwenye maisha yako. Sasa tangu anza kumchukia mama, hakuna kinachoenda kwenye maisha yako. Unakutana na magonjwa usiyoelewa yanatokana na nini? Unakutana na watu wanakuacha uelewe kwa nini wanakuacha. Unakutana na vitu, shughuli unazofanya haziendi. Unajiuliza, kwa nini mimi nimekosea wapi? Tatizo wewe na mama hamkuyamaliza. Hata kama kunafanyika kitu gani, hata kama alikuchukia, alikuzaa vibaya, akakugonga chini, ni mama huyo huyo. Yesu, njoo. Njoo nikuombee. Sasa kifungo kinaonekana. Yesu. Yaani unahitaji sasa, naona ninachokuambia hapa. Mme wanakuja wanakukimbia. Sasa hivi unapozungumza unatakiwa uwe Dubai. Hakuna mtu aliyekupa nafasi, aliyokuita kwenda nje.
Tulikuwa tumekubaliana na rafiki yangu kipindi naanza kufuatilia, nilikuwa nipo Kongo.
Ulikuwa Kongo wewe.
Baadaye nikaona moyo unanisukuma kutoka kule nirudi huku. Kuna yule rafiki yangu nikawa nimeongea naye, nimetoka naye kule, nimefika naye mpaka hapa. Lakini baada ya kufika naye kwenye uchaguzi, akasema anaondoka, anaenda Tanga kwa sababu anaona mambo yake hayaendi, anaenda kufanyiwa mila huko.
Ndio.
Kaenda kakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili karudi. Lakini baada ya kurudi hajamtafuta tena, na kila nikimpigia hapatikani.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunakubaliana tutoke tuende Dubai.
Hihi. Tena nakwambia ungekuwa Dubai. Sasa ungekuwa Dubai. Hey, mambo yanaenda tofauti. Lakini tatizo swala la mama. Lazima nikuondoe kwenye laana hiyo. Kisha kutoka kwenye laana hiyo, maisha yako yatakuwa vizuri. Wewe ni binti mzuri, usio na hofu. Nitakwambia utapata mwanamume mzuri tu, mrefu kama mimi. Kuna shida. Pressure iko wapi? Na Dubai utaenda. Amina. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funga Bwana Yesu. Funga Bwana Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguliwa. Bwana Yesu, naomba mkombe binti huyu. Umtoe kwenye changamoto hii. Umuondoe kwenye magumu haya. Kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka kwenye kifungo hichi. Kombolewa kwenye nguvu za giza hizi. Upate kibali kipya. Upate mwelekeo mpya kuanzia leo. Njia zako zikafunguliwe kwa damu ya Yesu. Funguliwa. Pata uzima na kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Amen. Amka binti.
Asante Mtakatifu. Amen. Vipi, uko sawa? Yesu amekufungua, unajisikiaje?
Sikia vizuri.
Unasikia vizuri.
Ndio.
Yesu amekukomboa.
Amina.
Kuanzia leo wewe ni mzima sasa.
Amina.
Milango yako imefunguka.
Amina.
Lakini kuna mtu anaitwa Asira au Nasra, Asira Nasra umo umo. Jina linaenda umo. Oh, ni nani huyo?
Simfahamu.
Nasra Nasra na Nasra. Yaani ndiko humo linaenda hivyo. Binti mmoja mwembamba anapenda kufunga nywele zake, anazifumba nini, ni zile zinaitwa ni mfumo wa rasta.
Finger coil. Finger coil.
Nini hizo?
Ndio hizo nywele unazosema.
Zinaitwa
Finger coil.
Finger coil. Okay. Iko wapi rafiki yako?
Na marafiki wengi na mimi huwa ndo naweka hizo nywele.
Wewe ndio unaziweka.
Ndio.
Ndio maana kuuliza. Kwa sababu unapokuweka nimeona nasokota watu vichwa. Wengine wanalisha huku, wengine wanalisha huku. Nasema wewe binti, unataka kwenda kufanya kazi ya